Padri alienda kutazama mpira akachelewa mchezo, mechi, palikuwepo mechi, akakuta wanaendelea, lakini kuna kijana ambaye alimfurahia alivyokuwa anashangilia kwa vuvuzela, kwa bashasha, alikuwa amehamasika kweli. Padri akamuuliza ngapi ngapi? Akasema tumepigwa kipigo cha mbwa. Sema nakuuliza ngapi ngapi? Akasema 3-2 tumepigwa. Akasema mbona unashangilia kana kwamba mnaongoza? Akasema padri, kipenga cha mwisho bado. Na kweli mchezo ulivyoendelea, timu yake ilifanya maajabu. Mwisho mwishoni mpaka mchezo unamalizika ilikuwa ni 4-3, timu yake ikashinda. Kipenga cha mwisho bado. Makofi kwa Mungu kwanza. Hawawezi tuliowasikia katika somo letu, wezi wawili waliotundikwa pamoja na Yesu msalabani, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, walikuwa ni wezi. Lakini hao walikuwa ni wanaharakati, walikuwa ni magaidi, walikuwa na kikundi cha kutaka kupindua hata utawala wa Warumi, ingawa wanaita wezi. Ni zaidi ya wezi, ni zaidi ya wanyang'anyi. Walikuwa naiba vitu ili waendelee na harakati zao. Sasa mwizi mmoja alizoea kuiba vitu, sasa dakika ya mwisho anaiba mbingu. Kanisa Katoliki, huyu mwizi wa upande wa kulia limempatia jina, anaitwa Dismas ama Demarcus. Jina Dismas maana yake hali ngumu, na kweli msalabani hali ilikuwa ngumu, lakini akaiba mbingu. Kipenga cha mwisho bado. Makofi kwa Mungu. Katika maisha kipenga cha mwisho bado. Usipoteze dakika za lala salama. Huyu mwizi Dismas alikuwa kipindi cha nyongeza, kipindi cha pili cha maisha ni kama kimeisha, yuko kipindi cha nyongeza, yuko kipindi cha lala salama, lakini akaweza kuiba mbingu. Usipoteze dakika za lala salama. Huku Bukoba tuna methali zinazosema ataka firo tamuinduza akati, ambaye hajahaga dunia usimgeuze kwa kutumia kijiti, hujui ya kesho, hujui ya kesho. Tuna methali inasema ekyo Mungu akubikire tikijunda, kile Mungu alichokuwekea akiozi, watu wasikudharau. Huyu mwizi alidharauliwa, lakini dakika za mwisho alianza akiwa mwizi Dismas, lakini kanisa Katoliki linamuita mwizi mwema, a good thief, mwizi mwema. Huyu ni Mtakatifu Dismas. Makofi tena kwa Mungu.